Hapa nimepata hesabu ya nyumba ngapi? 100 na ngapi? Shaka. Hapa tuna nyumba ngapi? 100 na ngapi? 106. Hapa kaya 106 kwa hesabu ya jana. Sasa hesabu ya jana ni hesabu ya siku ya tukio ya haraka haraka, kwa ajili ya kutuwezesha sisi kufanya kazi ile huwa tunaita tathmini ya awali. Tunapotulia sasa ndio wataingia humo, watakusanya taarifa kutoka kwenu. Tunasema kwa mfano sasa hivi tumekuja tumesema tumepotelewa na mtu mmoja. Sasa hivi tukiwa hapa tumeshuka pale kwenye gari, kuna mtu ananiambia kuna bwana wa pili amepatikana. Kijana wa kiume miaka 19 ameonekana huko amekufa kwenye maji kutokana na haya mafuriko. Kwa hiyo tathmini ya awali ni ile ambayo tulifanya jana haraka haraka, ambayo inatuambia mkuu wa mkoa, kwa tathmini hii fanya kila unalofanya uende. Wananchi wako wameathirika sana, upate cha kumwambia Dr. Samia. Kwa hiyo ndugu zanguni, tumevamiwa, ni miongoni mwa majanga, lakini mimi nimekuja kuwaona kwa niaba ya Dr. Samia Suluhu Hassan na serikali yake, nije niangalie tujue nini kinachoweza kufanyika, lakini ili kwa hatua ya kwanza wale ambao wameathirika moja kwa moja tujue tunawafanya nini. Kwa nini natumia neno tumeathirika moja kwa moja? Hakuna ambaye hakuathirika. Hata kama maji hayakuingia nyumbani kwako, lakini yamegunga kwa jirani, basi wewe umeathirika. Lakini kuna wengine jamani wameathirika kwamba maji yameingia ndani, yamechukua kila kitu ndani, hamkaliki. Sasa kwa watu wa ngazi hiyo tumejadiliana pale kwenye serikali ya mkoa, kwa ngazi yetu, kwa mamlaka yetu, kwa uwezo wetu, tunataka tukachangishane ili yapatikane mambo matatu makubwa. Chakula. Sasa kama mtu alikuwa na chakula chake mule ndani, chote kimekwenda na maji. Kwa kwanza tupate chakula katika utaratibu wa chakula kwa ngazi ya msingi kabisa. Tupate unga, tupate mchele, tupate maharage, tupate mafuta, tupate sukari, tupate sabuni ya kufulia, yale mambo ya kawaida. La pili tupate mavazi. Kuna watu wengine nguo zao zote zimekwenda. Sasa tunaangalia kwenye misaada ya ambayo tunataka tujikusanye, tutakusanya nguo za hivi na vile, tuone hapa tutakavyofanya. La tatu ni swala la malazi. Kuna watu sasa hivi hawana hata pa kuweka mgongo. Sasa kwenye tatizo hizi, taratibu hizi, tunapokuwa na emergency kama hizi, huwa tunasema basi upate hata shuka na godoro.